Kutokana na taasubi za kiume zilizokita mizizi katika jamii ya Maa, athari zake zimekuwa mwiba unaomkwamisha mtoto wa kike kufikia malengo yake, haswa kutopata fursa ya kuelimika. Hata hivyo, juhudi za wanaharakati na hamasa zinazotolewa mashinani za umuhimu wa mtoto wa kike kupata elimu zimeanza kuzaa matunda.
One of the greatest achievement was the anti-FGM policy for Kajiado County that was established in the year 2021-2020. It has really escalated the campaign because there are structures, committees, right from the village level to the county level, fighting the same practice.
Mzazi pia anafaa kuajibika ama kuchukuliwa hatua, kwa sababu mzazi ndiye ako na ile jukumu kubwa ya kuhakikisha mtoto ako sawa.
Katika eneo la Kajiado Magharibi, shule ya upili ya wasichana ya Oldonyokie ni miongoni mwa shule chache eneo hili, ambapo mbali na kutoa elimu ya msingi, pia ni hifadhi ya wasichana wadogo waliookolewa na ndoa za mapema. Hii pia ikiwa fursa ya kuendeleza masomo kwa wale ambao tayari walipata watoto katika umri mdogo.
The day I was received here, I had a lot of hopes and my strength was renewed. I started having hopes that, yeah, I'm going to chase this dream. I've got a second chance.
This school therefore serves as a rescue center for those girls who are threatened by harmful cultural practices. Out of the 172 girls that I have, I have a few who are teen mothers. Some of them, in the course of being here, they got babies, but that did not make us condemn them.
Netum inkera.
Grace Rehema ambaye alipata mimba akiwa na miaka 17 anatusimulia jinsi mambo yalikuwa magumu hadi pale alipojiunga na shule hii na kufuzu kidato cha 4. Taswira inayochora picha ya changamoto alizopitia.
The problem now came in because I don't have school fees, and you know you must pay for you to continue studying. So I've been sent home several, several times, been out and in the school because of school fees. But I still struggle until I finished.
When we release them out there, the situation has not changed. The same cultural practices that we were talking about are waiting for them, and they end up getting where they were. So let us ensure that we encourage them to pursue education so that the future that girls want can be realized.
Akivuta kumbukumbu namna ufukara nyumbani kwao ulikuwa unamkatisha tamaa ya kupata elimu, anaeleza mila potovu ambazo pia huchangia wazazi kutomakinika kuwekeza katika masomo ya watoto wao hasa wasichana.
Obviously I knew, because now I'm pregnant. What came to my mind is being married off. That's our culture, Maasai. I've been thinking I'll be married off. My hopes are gone. My dreams are shattered. So I had no hopes of maybe going forward to chase that dream.
We know that from the Kenya National Bureau of Statistics, many girls in Kajiado are not transitioning either to Form 1 or even to higher education after high school. Some of the challenges that is plaguing the children and the girls of this county is female genital mutilation and cutting. We also have teenage pregnancies. The numbers are still high, and we have young children that are being forced to marriage through child marriage at very early age. So as an organization is to ensure that we continue with the sensitization. So like you can see from the event today is that we are working through dialogues, intergenerational dialogues. We work in 21 schools where our girls engage as peers to ensure they have conversation around sexual and reproductive health, their rights, and all of us working together to end this menace around FGM, teenage pregnancy, and child marriage.
Kisa cha Grace ni jazanda ya hali halisi inayowakumba wasichana wadogo katika jamii ya Maa. Na ili kumnusuru mtoto wa kike kutoka kwa ubepari, vikao vya hamasa vinavyowalenga wazee ambao wanaendeleza mila zinazomnyanyasa mtoto wa kike vinaendelezwa eneo hili kuwaelimisha ufaafu wa masomo.
Hapa leo break free.
Katika siku hii, shughuli sawia ya kuhamasisha jamii inaendelezwa na baadhi ya mashirika yasiyo ya kiserikali katika shule hii ya Oldonyokie.
Naam, ni masaa ya mchana sasa, jua likiwa limechomoza kweli hapa katika shule ya upili ya Oldonyokie, na nyuma yangu kunavyo vikao ambavyo vinaendelea angalau kujaribu kuhamasisha jamii kuhusiana na masuala yanayomkumba mtoto wa kike kama vile ukeketaji na mimba za mapema.
You have teachers, you can ask questions, mtajibiwa.
Aidha, wanafunzi nao wanazungumziwa kwa kushauriwa kutojihusisha na mapenzi kiholela pamoja na masuala mengine ya kijamii.
I want to mention that we have had huge successes. Number one is that we have had high numbers of young girls who are dropped out of school being enrolled back to school. We have had high numbers of our young girls who are transitioning from grade class 4 education to university. Most of them have been able to come here as a testimony of that work we are doing.
Tumekuja hapa kufunza wazee wa Masai kwa sababu wanasema wazee wa Masai wanasema ukeketaji ni kashawa yao, ni utamaduni yao, lakini tumekuja kuhamasisha ya kwamba utamaduni wa ukeketaji imepitwa na wakati na ni dhuluma kwa wasichana ama kwa wanawake.
Hii mambo ya FGM, sababu kila wote wanaipinga, siku hizi inafanyika chini ya maji, haifanyiki hadharani kama zamani. Siku hizi unaona wakeketaji wengi wamekubali kuacha hiyo kazi, lakini bado kuna baki wachache wale wanaendeleza hiyo kazi na wanaifanya wakisificha sana.
Hata baada ya wasichana kupitia madhila hayo ya ndoa za utotoni na mimba za mapema, kinachofuata ni unyanyapaa na baadhi yao hujipata na msongo wa mawazo.
Early pregnancy is not good. It's kind of going backward, and out of experience I can tell them they should be very careful because it brings a lot of bad lucks. Waste your time, you affect your mental health. It really affects so many things.
For the girls who undergo the FGM in our communities, most of them do not complete school. Most of them run to marriage, teen marriage. They are the victims of teenage pregnancy.
Grace anaganga yajayo akiwa na imani kuwa mila hizi zitakoma na wasichana watambue haki zao za kimsingi.
Parents should be in the front line fighting against FGM. They should know that this is a primitive culture and it is not good. And when parents start to fight against FGM, I think that's the easiest way of doing away.
Na licha ya hamasa za kukomesha ndoa za mapema kuonekana kuzaa matunda, bado kuna baadhi ya wasichana wanajipata wanatumbukia katika hali hii. Wadau sasa wakitoa wito na kuirai serikali na jamii kushirikiana ili kumaliza taasubi za kiume ambazo zinamkwamisha mtoto wa kike kupata elimu na kujijenga kimaisha.
It's important to note that last year we had data from the government that for the last 30 years or so, issues around teenage pregnancies, FGM, have been able to reduce from 38% countrywide to a level of 15%.
If you look at the statistic, in the counties whereby FGM is prevalent, then teen pregnancy is prevalent and even early marriage is prevalent. So they are somehow related.
Komesha ukeketaji kwa mwana yule wa kike.
Nickson Kisaka, Runinga K24, kaunti ya Kajiado.